Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu waandishi wa habari, leo tunakutana tena mwishoni kabisa mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan ambapo Waislamu wanaendelea kukamilisha nguzo ya nne katika nguzo tano za Uislamu ambayo ni kufunga Ramadhan. Tumekutana leo hapa kwa taarifa moja kama BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam kuunga mkono tamko la Baraza la Ulama BAKWATA Taifa. Kama tunavyojua kwamba Baraza la Ulama limetoa tamko jana, na sisi kama viongozi wa mikoa tunapaswa kuunga mkono tamko hilo na kulitia nguvu kwamba sisi Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania BAKWATA mkoa wa Dar es Salaam ndiyo wenyeji wa kupokea mwongozo wa Eid al-Fitri. Eid al-Fitri ambayo itakayoswaliwa katika msikiti wa Manyema tarehe 24 au tarehe 25, inategemea muandamo wa mwezi. Hivyo Waislamu wote wameelekezwa kuswali swala hiyo katika misikiti yao kuanzia saa 1:30 asubuhi, kwa maana ya kwamba kila muumini wa Kiislamu anatakiwa ahakikishe kwamba anatekeleza ibada hii katika msikiti wa eneo lake, na kila muumini atalazimika kuvaa barakoa, kwa maana kuendelea na ile tahadhari, achukulie udhu nyumbani, lakini ikiwezekana pia aje na mswala wake, na kila mmoja atalazimika kunawa kabla ya kuingia msikitini au kutumia sanitizer, na tutaswali kwa distance, kwa hatua angalau mita 1, pamoja na kujizuia kupeana mikono au kukumbatiana. Ile tabia ya kupeana mikono Eid Mubarak, kutakiana kheri za Eid, tutatakiana lakini pasina kupeana mikono na wala pasina kukumbatiana, lakini lazima tupongezane na kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baraza linawataka Waislamu wa mkoa wa Dar es Salaam na Watanzania kwa ujumla kusherehekea Eid al-Fitri kwa utulivu na kwa amani, kwa kufuata maelekezo yote ya serikali katika kipindi ambacho nchi yetu inaendelea kupata unafuu wa COVID-19. Ujumbe wa Eid al-Fitri kimkoa. Mkoa wa Dar es Salaam tuna ujumbe wetu wa Eid al-Fitri mwaka huu, ujumbe ambao unaosema korona itatoweka, tuchape kazi, tuondoe hofu, tuungane na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli. Korona itatoweka, tuchape kazi, tuondoe hofu, tuungane na rais wetu Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli.